Walipochota maji yake yakawa machungu. Wakamwambia Musa, umetuleta hapa kutuua, mbona tunakufa, hatuna maji ya kunywa, maji ni machungu. Musa, Mungu akamwelekeza, akakata mti akatupa, maji akawa matamu. Wakanung'unika, wakaenda mbele, wakakuta hamna maji hata ya kuoga, jua ni kali, jangwa. Wakamwambia Musa, nenda kausemeshe ule mwamba, uambie mwamba utoe maji. Musa akafika, watu wamemng'akia, wengine wanataka kumpiga mawe, tupe maji ya kunywa, wewe ndio umetutoa. Akamwambia, jamani, ninyi waasi, tuwatokezee maji hapa kwenye mwamba. Akaupiga mwamba, ukatoa maji, watu wakaogelea, watu wakanywa. Yaani watu walikuwa na msisimko, lakini shida ni moja tu, hawakuwa na utulivu kusikiliza Mungu anasema nini. Unajua hata leo watu wamekaa hivyo kwa sababu hawana muda wa kujifunza neno. Kwa akikutana changamoto, ile hali ya kiungu inamomonyolewa yote. Yaani tumaini kwa Mungu linaisha. Anaona hapa nafa, hapa nakufa. Yaani haoni kwamba kuna tumaini lingine, haoni kwamba Mungu anaweza akasababisha muujiza utokee. Lakini shida ni kwamba ndani kuna upungufu. Neno la Mungu ni chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mithali inasema ukizimia wakati wa shida nguvu zako ni chache. Yaani maana yake ni kwamba wakati wa changamoto ukija unatakiwa kuvuka hiyo changamoto kwa ushindi. Lakini kitakachokusababisha uvuke kwa ushindi ni ile nguvu iliyoko ndani yako. Neno la Mungu ni nguvu. Paulo anathibitisha, anasema yuko Mungu awezaye kutenda mambo makubwa mno kuliko yale tuombayo, kwa sababu ya ile nguvu itendao kazi wapi?
Ndani
Ndani yetu. Lakini hiyo nguvu inazalishwa na neno. Kitu kinachosababisha nguvu hiyo ni nini?
ni neno.
Neno. Yesu alifika mahali akafundisha vizuri sana. Siku moja wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo? Akasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Imani inapungua neno la Mungu likipungua wapi? Ndani. Kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia neno. Kwa kadri unavyoruhusu kusikia neno kwa muda mrefu, unaporuhusu akili yako izamishwe kwenye neno kila wakati, inasababisha nguvu ya Mungu kuwa nyingi ndani yako. Kwa hiyo ukikutana na changamoto yoyote unashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushindi kwako unakuwa ni dhahiri kwa sababu tayari umejaa neno. Kwa ruhusu neno lijae ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiruhusu neno lijae ndani, litasababisha wewe uwe na uwezo wa kimungu. Wanafunzi Yesu aliwapa mamlaka kwa sababu walisikia neno likajaa ndani yao, akawatuma, na kila walipoenda waliona vitu vikitendeka. Kwa sababu nini? Neno lilikuwa linaishi ndani yao. Na kumbuka, neno ni pumzi ya Mungu. Neno ni mawazo ya Mungu. Neno ni kusudi la Mungu. Kwa ukiruhusu likikaa ndani, linakugeuza kutoka kwenye hali yako ya binadamu. Mungu anakugeuza, anakubadilisha, unakuwa katika hali ya kiungu. Tunabadilishwa kupitia neno. Tunafunguliwa kupitia neno. Yesu akasema na Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaijua kweli, kisha hiyo kweli itaweka nini?
Huru.
Yaani huwezi kuwekwa huru kama kweli iliyoko ndani yako ni chache. Neno la Mungu likiwa chache ndani yako, kufunguliwa ni ngumu. Hata kama ungewekewa mikono na ukanywesha na maji na mafuta, huwezi kupona kama neno liko chache ndani yako. Kwa soma neno kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huwezi kufika mbali na ukashinda kila vita kama neno la Mungu liko chache ndani yako. Kwa lisome. Paulo anawaambia watu, neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Ndani yenu, katika hekima yote na katika ufahamu, mkionyana na kuhimizana. Yaani neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Kama kuna vitu unahitaji kuvikariri, kama kuna vitu unahitaji kuviweka ndani, ni neno. Vijana, Biblia inasema, Paulo anawaambia vijana, nawaandikia vijana kwa sababu ninyi mna nini? Mna nguvu na neno la Kristo liko ndani yenu. Lakini vijana wa leo hawana neno. Ukiwafuatilia vijana wamebeba pumba tu, ni wanaongea tu habari za mpira, habari za dunia, hawana ujumbe wa neno Mungu. Lakini Paulo wakati anawaandikia vijana, anasema nawaandikia vijana kwa sababu ninyi mna nini? Mna nguvu na neno la Kristo linaishi ndani yenu. Vijana wa leo hawana ujumbe, hawana neno. Hebu vijana badilikeni. Ruhusu moyo wako utawaliwe na neno, maana wewe si wa dunia. Dunia hii si ya kwetu, sisi ni wapitaji. Mbona tunaishi kama watu wa dunia? Vijana tubadilike. Rudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Mpende Mungu, acha kuipenda dunia. Unapoipenda dunia, kumpenda Mungu kunakuwa kuchache. Watu leo ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vitu vya dunia. Wakristo hawana uhai kwa sababu neno la Mungu limepungua, limekuwa adimu. Mungu atusaidie. Wana Glory tubadilike. Tumpende Mungu kwa kumaanisha, na Mungu atatuinua. Naomba tusimame twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama tu kwa miguu yako, unaweza kukaa. Zima pale rafiki. Haleluya.